Tunaongea mazee, tukae chini ndio nikuelezee who she is.
Unaangalia kama nani?
She's my friend. Eh?
Your friend?
My friend? Mbona unaniita friend?
Hello hello guys, manze Msafiree hapa hivi guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafanya guys man. So guys manze, nimepotea kidogo for some few days but sijakuwa nikifeel poa, but now I'm back, content kama kawaida na kazi iendelee kama kawaida. So guys, mnakumbuka huyu dem anaitwa Laniela. Hebu kwanza salimia mafans.
Okay, hello hello guys. My name is Laniela. Yeah.
So guys, leo nilitembelea Laniela niambie venye waliachana na Ken na baba Ken, mambo ilienda aje ile siku? Ushapata vitu zako ama kulienda aje?
Okay, first of all, nashukuru sana, nakushukuru sana Msafiree. Ulinifanyia kazi nzuri. Yeah, unakumbuka the last time tuliachana na kina Baba Ken? Tulikuwa tumeaidiana after 3 days turudi huko tukutana nipe keys. So after hizo 3 days iliisha, nilirudi huko nikapata most of my things, lakini si zote, si venye nilikuwa natarajia. Yeah.
Oh. Na Ken alienda wapi?
Sasa mambo ya Ken ni kama alienda tu ushago huyo. Yeah. After nilimchukulia funguo, alikuwa anajaribu kunipigia simu lakini sijaweza kushika simu yake.
Oh.
Yeah.
Sana baba Ken unajua alikuwa amekwambia umtafutie kazi umpee, ulia. Si ungemwonea tu hata huruma ama what happened?
Okay, at first kufanya kazi venye tulikutana on the first day, nilikuambia naenda kufind out how far hao watu wananipeleka, kama kazi yangu iko sawa. But naona sasa wali break our hiyo relationship na hiyo trust na wao. So kutrust mtu kama huyo for the second time, it's very hard. And now again, unaona Baba Ken alikuwa ana sound so rude.
Oh.
So unaona mtu kama huyo ukimpea second chance hata anaweza karibu kila kitu. Yeah.
Hizi uko na plans gani about your life nini? You want to be single ama ushapata mshikaji mwingine?
Okay, kwa mambo na plans, I've got a lot of plans. Niko na plans mingi. Ni venye sasa kuna plans zangu zenye siwezi waambia na kuna hii plans zingine yenye naweza waambia. So meanwhile, kwa sahii bado na jicollect. Yeah, napanga panga vitu zangu nione kutaenda aje. Yeah.
Oh.
Yeah.
But I hope kila kitu iko sawa, hakuna mahali umekosewa na mtu nini.
Okay, sitasema niko sawa 100%, but to some point I'm relieved. I think that nimejua ukweli na I think that nimepata vitu zangu. Niko tu sawa tu, si sana.
Ndio si sana.
Yeah, si sana kabisa. Ya kusema ukweli si sana.
So na zile nyumba zenye ulikuwa unasema sijui mzaa yako huko caretaker nini, so ushapata details zote ama kuna vitu zingine anaenda nazo?
Okay, nimepata only that unajua sasa ukiachia mtu kuchungia place, kuna vitu mingi zenye siko zinataka kureplaciwa, unaona kila kitu haiko in order venye ilikuwa inafaa kuwa, but I'm planning to work on it. Yes.
Yeah. Na sahii unaenda Dubai ama umeamua utakaa Kenya na sisi?
Ah, mambo ya Dubai sitawaambia kwa sahii to niko hapa Kenya bado for now. Yeah.
Unajua nakuuliza hivyo kama uko single, unajua kuna mafans pia wanaweza taka, oh, mimi nataka Laniela, oh, inaweza kuaje?
Okay, sitasema yes or no. Wanasema never say never, but with time I'll decide. But this time round itakuwa a very different case. Yeah.
You don't need young boys again.
No, I don't.
Yeah.
Never.
Hata kwa baba?
No, I can't say wa baba.
Kama ni si sema kama ya
But someone who is serious in life. Yeah, and who is serious to work with me along. Yeah.
Hutaki kuweka mtu sahi?
Ah, kwa sahii hiyo lesson nimelearn so well. Yes.
Umelearn kabisa.
Kabisa.
Oh. So sahii hata tuseme Ken akikupigia simu akwambie anakutaka back, unaweza mwambia nini? Ama unaweza muadvise nini yani sasa?
Akinipigia simu.
Akwambie anakutaka back kwa maisha yake, unaweza mwambia nini ama unaweza muadvise nini?
Okay, Ken kitu naweza muadvise ni akuwe tu man, Work on himself, aache kutegemea watu, na akipata another opportunity in future, learn ku take it seriously. Yeah, akuwe tu mwanaume, akuwe tu na akili. Yeah.
So maboy wa kuwekwa wamesikia. Wafanye kazi, wasitegemee sana. So unajua kwani hata yeye hakuwa na biashara yenye ulikuwa umemfungulia anafanya, ni kuwekwa, kukaa tu kwa nyumba kutumiwa
I think ni yeye ndio hakutumia akili. Yes. He's a big man, yeye angetumia akili. Juu hizo properties zote nilikuwa nimeacha under his dad, angetumia akili hapo. So unaona ni mtu tuseme tu hakutaka kujielevate or something. Yes.
Unajua angekuwa mjanja angejiwekea hizo vitu pia kidogo kidogo, afungue hata kabiashara kake. Sasa angekuwa anahangaika.
Yeah, unajua shida ya mwanadamu ni mtu akipata certain opportunity yenye inakaa mtu kirahisi, pia analalia. Yeah, anakuwa tu, anakaa tu hivyo. Yeah, anafaa kuwa ana learn, ukipata opportunity, use it wisely. Yes.
Wisely.
Wisely, yeah.
Oh. Hata mimi natamani kuenda Dubai siku moja.
Yes.
Hata mimi natamani kuenda Dubai siku moja. Utanipeleka?
Okay. Dubai utaona tu. Ukiwork hard, kuweka bidii, Dubai unaona tu. Si Dubai peke yake. You can work all over the countries. Yes.
Sasa nikienda Dubai.
Hakuna kitu haikuangi impossible. Yeah.
Sasa nikienda Dubai mafans wangu hawatapata content. So wacha tukae tu na wao hapa hivi. Pia tunawaletea tu content.
Hapana, kitu uelewe ni Dubai still kuna watu wa Kenya. Yeah.
Wako huko.
Kuna tu watu huko, yeah.
Sawa, By the way, si lazima uende huko.
kazi unaweza chapa tu anywhere. as long as utie Bidii ya kujituma tu muhimu. Yeah. Yes.
Sawa, so ni mimi nimefurahia kukupata tena manze.
Yes.
Kama uko poa, nashukuru sana manze.
Yeah.
So that's good. Na in case of anything pia, usikose ku reach out. Sawa, venye uli reach out mara ya kwanza tukasaidiana. Kazi ikafanyika, ukajua ukweli venye kumeenda kila kitu.
Yeah.
So in case of anything tena, unapiga simu tu unasema, "Oh, Msafiree, kuja tufanye."
kabisa. Yeah.
Kuja tufanye hivi manze.
Yeah.
So saa hizi fan akinipigia simu akiniambia, "Oh, Laniela, oh, nini nini," nimwambie aje?
Kuhusiana na nini? Unajua mi mambo zangu ni mengi sana. Mambo si mambo na relationship peke yake, kuna kazi, kuna opportunities, kuna nini.
So ina depend anaulizia
Mambo si mapenzi tu na kuwekana.
Kuwekana saa hii umesema hutaki kuweka mtu.
Saa hii kila mtu akuje na bidii yake.
Kila mtu atafute.
Kabisa.
Hata saa hii hata ukipata mwanaume, si eti mwanaume sasa eti adepend kwako, kila mtu ajikaze.
Sasa hii kila 50-50.
50-50.
Ama pia mimi nikuwe nawekwa pia mimi.
Hata wewe unataka kuwekwa.
Yeah. Yeah.
So eti hapo ni kali hiyo. Hata wewe unataka kuwekwa.
Hata mimi nikipata opportunity, why not? Lakini kusema kuwekwa, actually simaanishi kuwekwa na ukuwe tu umekaa. I'm an hardworking lady. Yes, I know how to work myself down. So, si ati kuwekwa tu ukuwe umelala kama Ken or something.
by the way, yeah,
So I think mafans wako wamelearn something out of this. Kuwa mtu kupata opportunity, don't sleep on it.
By the way, ni ukweli,
yeah, work on it, work on yourself, because tomorrow is not a promise day, yeah, or future or something. Yes.
By the way, watu wanafaa kusaidiana kwa ndoa, unaelewa?
Yeah, yeah.
Yeah, so na my young boys, nataka kuwaongelesha, unaweza wa advise nini?
Okay, Okay, sitaongelelea young boys peke yao, pia ladies.
wenye wanataka kuwekwa sijui nini, vitu kama hizo.
Unajua hii Kenya saa hii pia ladies kuna watu wanawekwa na old men. Yeah, so mtu ukipata opportunity si mbaya kuwekwa, but at least work on yourself. Unaona? Tia bidii, hata wewe ukuwe uko na ka kitu yako, usikuwe tu unapewa na kesho ikikosekana, or God forbid something happen which is, tuseme fatal or something. Yes.
So do you regret anything about hii story yote?
Okay. Me, everything nachukulianga so positive in life, sorry. So I don't regret per se, but kuna tu ile unakafeel tu vibaya. But sisemi na regret juu I was the one who decided it to do. Hakuna mtu aliniforce or something. I was doing it willingly.
Yeah, knowing that tutakuja tujenge familia or something. Mine was not a short term thing, it was a long term, remember. So but before then hautaendelea kutrust mtu before you find kama ako loyal or something. Yes.
Oh.
Yeah.
So that's good. So umesikia. Laniela amesema.
Okay, before tumalize malizane nayo, ingekuwa ni wewe ungereact aje?
Bidi unajua
Putting yourself on my shoe. Yeah.
Unajua kama pia hakuna trust kwa relationship, hiyo relationship huwezi endelea. Yeah, so
Alafu pia wanasema never burn a bridge. Naona sikukosea kina baba Ken or something. Tulimalizana tu in a very humble way. Yeah. Hakuna hacha kupeleka mtu mbele na I was the one who decided to do it. No, nobody forced me to do so. So I saw no sense. Sikuona sense ya kuwapeleka mbele or something. Hadi nilimpea fare aende naye home.
Oh, ulimpea fare aende nayo home.
Yeah, nilimpea tu fare aende naye home apate tu bibi yake na something huko mbele.
So lakini kakitu ndio hukumpea kenye anaenda kuanzia nayo hata biashara.
No, life after after there, wacha tu wajifunze tu. Yeah.
So that's like a lesson.
Let them learn in a hard way. It should be that way. Sasa mi pesa yenye natafuta si ati napata tu hivyo. I work myself down. Yeah.
So wanaume wasitegemea wanawake tunataka kuwekwa sijui nini. So kila mtu ahustle manze.
Yeah.
Yeah, so guys mmesikia hivyo ndio kuko.
Yeah.
So hiyo ndio story ya Laniela.
Yeah.
Yeah, so is there anything you want to add?
Yeah. And one, yeah, yes, one thing I wanted to add ni it's good that tuko na watu kama wewe hapa Kenya ambayo wanatafuta story kama hizi. Najua nilikuwa na online and nilikuwa nachukulia tu hivi hivi, but I've seen pia ni educative now that unajaribu ku find out venye mtu anakufanyia, una go deep into it alafu una find results. Unaona mtu ana learn, wa vijana pale wana learn kuwa ukipewa opportunity unafaa ya kutumia vizuri, usislip on it or something, ama usilalie something yenye mtu amekupea.
Kuitumia vizuri.
Alafu pia kama ume decide kufanya kitu willingly, usikuje tena kuweka ati kupeleka mtu mbele or something. Learn to be solve vitu zako chini ya maji and move on. Yeah, to embrace to positivity all the way. Yeah.
But that's exact.
And starting again. Yeah, no problem. Kuanza tena si vibaya. Yeah.
Unajua hata sahii utaanza tena.
Mi sitaanza tu tena. Though sitaenda the same direction, but I'll start it again.
Eh. Oh.
Yes.
Sawa, you need a mature, vitu ziko mature sasa.
Yeah. Na, yeah, sitasema mature something, but something serious.
Or something serious.
Yeah, najua maisha pia tuna as much as tunafurahia tunafaa kuwa serious on it. Yes. Tusichukulie tu jokes. Yes.
Sawa, so guys, hivyo ndio kuko manze. Na hiyo ndio story ya Laniela. Nimemtembelea manze, amenipea story. So in case of anything tena nitawaletea. Tumerudi content tunakuwa tunachapa kawaida. Yeah, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video.